Usajili bora ambao FC Barcelona wameenda kufanya ni usajili wa Rashford. Katika kitu ambacho nampongeza mkurugenzi wa masuala ya ufundi wa pale Barcelona Deco de Souza ni kukamilisha dili la huyu mwamba. Cha kwanza kabisa, Rashford kama akiwa kwenye ubora wake wa 100%, yani yuko fiti kimwili na kiakili, anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha FC Barcelona. Na kitu ambacho ataenda kukiongeza ndani ya Barcelona, cha kwanza kabisa atampunguzia majukumu fullback namba 3 Alejandro Balde, miongoni mwa mafulbeki waliokuwa wanatumika kwenye maboksi yote mawili. Nyakati ambazo timu haina mpira utamwona kikaba, nyakati ambazo timu inamiliki mpira ulimuona kioverlap kwenda kushambulia upande wote wa kushoto, kwa sababu kwenye mfumo wa 4-2-3-1 anaocheza FC Barcelona, wale namba 10 wawili wote walikuwa wanacheza katikati. Dani Olmo pamoja na Rafinha walikuwa wanacheza katikati.
Ndio.
Mtu ambaye alikuwa anacheza wide ni Lamine Yamal peke yake. Kule mbele Roberto Lewandowski. Sasa huu upande wa kushoto kuna namna ambavyo ulikuwa unakosa huduma nzuri. Sasa ni rasmi kwenye mfumo wa 4-2-3-1, ina maana magoli yatakuwa yanapatikana maeneo yote matatu.
Kila sehemu mafuriko.
Upande wa kulia, upande wa katikati ambako anacheza Rafinha, na umeona Rafinha baada ya kucheza kama inside na pateni ndo amekuwa hatari zaidi kuliko wakati ambako alikuwa anacheza kama winga akiwa ligi ya Uingereza. Sasa Rashford anaenda kushambulia huu upande wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo FC Barcelona kushoto Rashford, kulia Lamine Yamal, katikati Rafinha, mbele Robert Lewandowski, double pivot De Jong pamoja na Pedri. Bro, Madrid wajitazame sana. Hii Madrid ya kuungaunga hivi, aisee, watakuja kuusikia ubingwa wa La Liga ndani ya miaka 5 inayokuja.
Du.
Kwa hiyo kwangu mimi Barcelona wamempata mchezaji sahihi, na naamini kabisa kuna sehemu nchi ya ahadi Barcelona watapelekwa na Rashford.
Kwa wanachokifanya Barcelona ni kama wazee wa Jangwani hapa Tanzania.
Ugomvi huo.